Kuhusikana na habari za Yesu ambazo zinapingamana na imani ya Kiislamu, na ndio maana mada hii Uislamu tumejiandaa kem kem, tumejiandaa kwa bidii. Huenda labda katika Biblia ukasikia mambo ambayo hujawahi kusikia makanisani, na ndio maana naomba wasikilizaji kweni na bike na karatasi, kwa sababu naamini kwamba andiko zenye zinaenda kutolewa ndani ya Biblia hata mapasta hawajawahi kuzitoa kanisani, na leo itakuwa ni bonus, mafundisho ya bure bila kulipia.
Swali. Microphone naangalia. Il faut.
Ndio. Bwana ndaiwa
Ndio maana tunaomba
Au anafanya sasa mwezi mmoja.
kisini kwa filme bien
kwamba watu wawe makini
Sasa
au muoni.
kwa kusikiliza kinachohitajika, kwa
ile sasa hii au tutume hii kule.
Wewe si kidogo hapa.
sababu huenda labda unaweza ukawa mshabiki wa imani bila kuelewa
Ha?
Unamwona?
kinachoandikwa ndani ya kitabu chako.
Umemwona? Au muone?
Kwa hiyo tunakuomba utumie muda wa kuweza kuyakoti maandiko ya mapasta wako na maandiko ambao Uislamu watakutolea, kwa sababu mada inasema kwamba je, Paulo ni mtume?
Sasa hii tutazituma kule sasa njo remplacer ile prise. Hii tuzitumika kwa vile viko kule, tuleta ile prise hapa. Siwe sasa.
Na kama ni mtume, kapewa utume na
Kwa mara wake bwana.
Hapa bitezitumika tu, hakuna shida.
nani? Kwa hiyo mada moja, lakini ina namna mbili ya kuweza kuongelea.
Ile prise kuzichukua hakuna problem. Tuache tu vya prise.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunachambua, lazima kuonekane kama aliitwa mtume, kaitwa mtume kwa mapenzi ya nani?
Tuache.
Na je, Mungu au Yesu waliwahi kumuita Paulo kwamba ni mtume? Au kuna watu wamebuni habari za kuota wakasema Paulo ni mtume? Ndio maana mada itakuwa tamu sana. Kwa hiyo moja, mwenyekiti mwenza, nilikuwa nakumbushia mada na utaratibu na kutishia uzito wa mada, maana kwetu sisi tumejiandaa. Karibu mwenyekiti mwenza. Huyu bwana huyu tunakwenda naye msikitini, sema inshallah.
Inshallah.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Wakristu jina la Bwana libarikiwe. Na kwa ndugu zetu Waislamu ambao watabatizwa leo, tumewatakia asalamu alaikum. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nawaza tulishasikia anwani ya mada, na hiyo anwani ya mada tunaisikiliza vizuri. Yaani Mtume Paulo alichaguliwa na nani kuwa mtume? Na mimi nawaza kwa jana Wakristo ndio walioanza, na kwa leo watakaoanza ni wandugu zetu Waislamu. Yaani mbele ya kuanza tutamkaribisha mtumishi wa Mungu Jile kuombea mwalimu na kumtia katika vitanga vya Mungu. Karibu.
Yesu wa uzima, muumbaji wa mbingu na dunia, tuko tena mahali hapa Bwana, usimame kwa hii mkutano, kwa hii mwazira wa hii wakati. Wewe ndiye mshindi, ulipiganaka na mapepo kaishinda kwa jina la Yesu. Tunakualika tena Bwana, usimame kwa damu ya Yesu. Tunamwombea mwalimu atakaposimama, Bwana asimame pamoja na wewe. Yesu, onekana kuwa katikati yake kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa kanisa, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutatembea jinsi tulivyotembea jana kulingana na wakati. Yaani mwalimu atachukua 25 ya miniti kwa upande zote mbili, na baadaye watakuwa chukua 15. Na kwa sababu wenzetu Waislamu ndio watakaoanza mada, nimemkaribisha mwenyekiti mwenza kuja kumkaribisha mwalimu wa kwao. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa hiyo ni muda wa kuweza kugomboa wakati na kuweza kumwalika mwalimu wa Kristo. Nasema andaeni bike na karatasi. Mada ya leo kufa mtu. Yaani hapa patachimbika leo. Wake hapa patachimbika. Unajua kumwongelea Paulo, hatumuongelee Yesu, hatumuongelee Jospin, hatumuongelee Muhammadi. Lakini meza ya leo, mkate unaandaliwa leo, ketre inayoandaliwa leo ni Paulo.
Amwai waiwake tu sasa.
Kwa hiyo
Niko sawa.
Iko sawa.
Sheikh Toma Upanga,
Mako naangalia sasa.
Mimi niko ona.
karibu. Unaanza na dakika saa kumi na sita, 16h03 minutes.
Hii ni kazi mnazoea sana. Bukavu ningali niko masengi premier ya cameraman ya Bukavu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au muone vizuri.
Wa alaikum salam wa
Amani ya Mungu iwe
Hapa sawa.
rahmatullahi wa
Sasa
pamoja nanyi.
barakatuh.
gisi itakuwa kwa kuna hakuna namna ya kuizumia kidogo.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi. Rehma na amani mwende mwisho wa mitume Mkomo wa
Hapo ndio sawa.
Ase hapa niko ongea naye bwana, kamuuliza kama viko bien.
mitume ambaye nyuma ya Nabii Muhammad hakutaongezekaka mtume wala hakutakuwa ndoto ya mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu yule ambaye ni mmoja alitoa mitume wake ambaye wanaeleweka nchi tofauti, lakini hakutuletea maadui. Je, sisi tunatafuta mtume huyu Paulo?
Ona kisima enregistre. Make atakale kamjanja kanyuma kataonekana.
Mimi najibu swali, Paulo sio mtume ama hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, isipokuwa alikuwa ni mtu ambapo
Hapo sawa kabisa. Mara ile telefoni jana ilikuwa sawa? Ile telefoni jana ilikuwa sawa kabisa. Au sio?
Eh, hayo kazi.
alikuja kuleta uadui baina ya mitume wa Yesu.
Make naomba nifungule hapa hivi.
Sababu ya kwanza, mimi namuuliza Yesu, je, Yesu ulituazari nini? 16:1-5 Yohana 16:1-5 inasemaje?
Na unasema hivi, Yohana huyu, maneno haya nimewaambia
Ehe. Yesu anawaambia maneno haya nimewaambia.
msije mkachukizwa,
Ehe.
watawatenga na masinagogi.
Nini? Kwanza huyu mtu wakati atakuja atakuwa miongoni mwa kuwatenga na masinagogi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watawatenga na masinagogi. Ehe. Subiri kidogo, simamisha muda kwa ajili wabadilishe betri. Safi kabisa.
Naam,
Naam.
watawatenga na masinagogi.
Ehe.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa
Ndio. Ehe. Kila mtu ambaye Mtanzania ambaye anawaua ya kuwa amemtolea Mungu nini?
anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Ehe. Na hayo hawafanye nini? Hawakumjua Baba wala mimi. Na Paulo akasema chini ya jua hawa Wakristo wote ambao nawaona hapa hawana baba mwingine, wako na baba wao mmoja, ndio Paulo. Ndio vile Paulo alifundisha. Na ndio kwa maana unakutana Roma watu wanajitetea kwa kusema baba yetu anaitwa Papa. Hiyo endelesha andiko.
Hawakumjua Baba wala mimi.
Ndio.
Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja
Saa ile itakapokuja
myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia.
mkumbuke ya kuwa mimi niliwaambia, mimi Paulo ndio niliwaambia maneno kama haya.
Sikuwaambia hayo tangu mwanzo,
Sikuambia hayo tangu mwanzo,
kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi.
kwa maana mimi Yesu ambaye ni Muislamu nilikuwa pamoja nanyi.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Basi Yesu anaondoka duniani. Paulo alipofika duniani, ya kwanza kadai nini? Akasema mimi nadai yafuatayo. Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza. Leta habari.
Naam. 2:1 Korinto.
Inasemaje?
Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
mimi nilipokuja kwenu,
mimi Paulo natoka Roma nakuja kwenu.
sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno,
Huyu ili asionekane mtume. Hii andiko nasema nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha maneno wala kwa hekima. Uliazimu nini Paulo?
maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Ila amefanyaje? Ndio kauli ilimuleta Yesu nani kwenye dunia. Ye kuja kutangaza uongo kama Yesu alivala lenje kumsalaba akalaniwa na Mungu. Ndio alileta tu. Paulo haya maneno vile nasema haukuazimu kitu kwa Mungu. Ulimwelewaje Mungu Paulo? Akasema yule Mungu wetu sisi mu Biblia ni mpumbafu, haenezi akili. Yeye ni mpumbafu, ndio maana nikawafundisha hivyo. Wakorinto wa kwanza.
1:25.
Lete hiyo habari.
Na nasema hivi, Kwa sababu upumbavu wa Mungu Una hekima zaidi ya wanadamu.
una nini? Upumbavu wa Mungu wa Biblia una nini?
Una hekima Ya wanadamu.
zaidi ya nini? Njoo Paulo ule. Endelesha.
Na udhaifu wa Mungu.
Mungu wa Biblia ni mdhaifu. Mungu wa Biblia ni mdhaifu. Udhaifu wa Mungu
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Una nguvu zaidi ya wanadamu. Kama ni kweli Mungu ni mdhaifu, Paulo, wewe kweli ulikuwa mtume? Akasema hapana, hawa Wakristo ndio wanakuwa na uongo wa kumsingizia. Mimi sistahili kuitwa mtume. Mimi Paulo sistahili kuitwa mtume. Mtume. Wa Korinto wa kwanza 15:9. Lete hiyo habari.
Na nasema hivi.
Ndio.
15:9. Wakorinto wa kwanza.
Ndio. Kenda.
15:9.
Leta habari.
Maana mimi ni mdogo. Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Ndio.
Nisiyestahili kuitwa mtume.
Rudilia ili wapate kusikia. Yeye peke yake anasema astahili kuitwa nani?
Mtume.
Mada sinaisha. Huu nakuja mnatuambia Paulo mtume. Yeye anasema sistahili kuitwa nani?
Mtume.
Kwa ajili gani?
Sistahili kuitwa mtume kwa sababu naliuzi kanisa la Mungu.
Kwa sababu yeye aliuzi kanisa la Mungu. Paulo kama aliuzi kanisa la Mungu, ulianza kuiuzi aje? Akasema mimi katika kuuzi kanisa nikasema yafuatayo. Watesalonika wa pili sura ya 2 aya 9 11. Paulo akauzi kwanza kanisa kwa sababu alikuja kwa kutumwa shetani, sio Mungu alimtuma. Soma hiyo.
Wathesalonike
Wa pili sura ya pili aya 9 mpaka 11. Mtanitizama nitabomoa yote.
Na nasema hivi.
Nasemaje?
2:9 Tesalonike.
Ndio.
Inasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani,
Ule ambaye kuja kwa Paulo ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
Kwa uwezo wote, na ishara na ajabu za uongo,
Kwa uwezo wote kwa ishara na ajabu za uongo. Elewa hii maneno.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu,
Katika madanganyo yote ya uzalimu. Kama unaona Mkristo ni mzalimu, hakuna shida. Anaiga njoko kwa babake Paulo. Ndio.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea,
Kwa hao wanaopotea. Ndio kwa maana sisi tunaambia kwenye ufalme wa mbingu siku ya kiyama hakuna mlango ya Mkristo, hakuna hata mmoja, kwa maana wote wamepotea na babao Paulo. Endelesha.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, wapate kuokolewa.
Kwa sababu ndio Wapate kuokolewa.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu.
Mungu Kwa hiyo Mungu akawaletea ndugu zangu nguvu ya kupotea. Ndio kwa maana unakutana Roman Catholic ezingia ku Protestant, Témoin de Jehova ezingia kwa wa jamaa wa Manyonga. Hii hawezi ingiliana. Kwa ajili gani? Walishapotea.
Waamini uongo.
Hawa wanaamini uongo, na sababu ya kuamini uongo ni lazima nitoe siri. Kwa nini Wakristo wanaamini uongo wanaacha ukweli? 3:7 Warumi.
Warumi.
3:7 Warumi.
Na mnasema hivi,
Ndio mwenye analeta uongo. Sasa muone gisi uongo wake ulikuwa.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu,
Ikiwa kweli ya Mungu, mnasikia ukweli wa Mungu, kumtangaza Mungu imezidi kufanya nini?
Imezidi kudhihirisha utukufu wake.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya uongo wangu. Mbona mimi Paulo,
Mbona mimi Paulo ambapo nilitangaza katika uongo wangu, mbona mimi Paulo nifanyaje?
Ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Angaliki anahukumiwa kuwa mwenye dhambi. Paulo, kama ni kweli unahukumiwa kama katika dhambi, ni dhambi ipi ambayo ulitenda? Akasema mimi hapa duniani, kwa maana nilikuwa natumwa na shetani duniani, nikitafuta enda kutangaza kitu fulani, kama shetani hakunipatia ruhusa siwezi enda. Shetani ananizuia kwani ambaye aseme pana hapo, pana katika jina langu mimi shetani, usiende kokote. Wapi? Wa pili, wa kwanza sura ya 2:18 Wathesalonike.
Wa Tesalonike
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2
18 na mnasema hivi 2:18 Tesalonike.
18. Leta habari. Ndiyo.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo unaona Paulo anataka kuja kwenu katika hii kanisa yenu.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza
Naam. Mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili akafanyaje?
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Paulo mwenye alikuwa anamzuia ni shetani. Kama shetani ndio alikuwa anamzuia Paulo, manabii wengine wote walikuwa wanatangaza kauli ya Mungu kwa kutamka neno la Mungu, lakini hapa wanatangaza hivyo kwa ajili gani? Akasema, kwa maana mimi ndio niliwazaa wa jamaa, acha tuwapoteze. Mtawapotezaje? Sura ya 4 Wakorintho wa kwanza 14 mpaka 16. Hamuna baba mwingine isipokuwa ni Paulo. Kama munaye munionyeshe.
4:14 Korinto wa kwanza.
Nasemaje?
Siandiki hayo,
Paulo anawaambia hii mabarua yote ambayo mnasoma kanisani, na niko na makonvokasio ya hawa pasteri wanasoma mabarua ya Wagalatia, Warumi, Wakorintho kwa ukosa akili. Ni barua wanaandikia mtu, sio kauli ya Mungu, ni barua. Soma hiyo.
siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Ndio.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Tulia kidogo. Walimu 10,000 katika Kristo. Roman Catholic baba yao akamuzaa muasi wa kwanza anaitwa Protestant, wengine wote akaenda na vurugika. Na huyu mmoja nakutana ibada yake na huyu haitakutanana, haitoke kwa Mungu, kwa maana ni ibada ya kujitungia. Ndio maana wana walimu 10,000 kila mmoja na mlango wao. Ongo kweli? Mama anayajua.
ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ndio. Walakini Umesikia? Huyu ndiye aliwazaa katika Yesu Kristo katika njia ya gani?
Ya Injili.
Ya Injili. Ni injili gani? Ni injili gani? Paulo, ulipowazaa watu, nikaona watu wamoja wanavaa makoti kwa ajili ya baridi, walikuwa naenda soma kwako aje? Akasema hapana, mimi sikufundisha hata mmoja, lakini nilikuwa nawatuma kwa shetani awafundishe, kwa maana Kristo umejengeka na mashetani. Uliwatuma aje? Aseme ndio. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 19 mpaka 20.
Naam. 2:19 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Inaisha 15.
Premier Timothée chapitre 1
Chapitre 1.
verset 19.
Na mnasema hivi. Na mnasema uwe mwenye imani na dhamiri njema.
Kwanza uwe mwenye imani na dhamiri njema. Lakini hawana imani. Hawa jamaa hawana imani. Hawajamjua Mungu atakuwa na imani. Hapa tukapata mkoshi ya mchungaji anafika anakwambia neno ndio limtangulia Mungu. Hii ni mkoshi. Endelesha.
Na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali,
Huyu jamaa kaisukumia mbali, sio mimi.
wakaangamia
Hawa wanaangamia.
kwa habari ya imani.
Ndio.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani
Katika hao Himenayo na Iskanda ambao nimemupa shetani ya kwamba
watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
wafanye nini? Shetani kweli anaweza kufundisha neno njema?
Wapi na wapi?
Ndio kwa maana unasikia wanaambia, wanafika kumulango wa kanisa, se haleluya, pepo toka katika jina la Yesu. Manake mwenye makanisa mna nini?
Mapepo.
Tumpungie Yesu mkono. Haleluya. Kule kuna mapepo. Hii mapepo ilisaidia nini? Hii mapepo ya ndani ya kanisa ilitusaidia nini? Napiga saba.
7:14. Hii ni historia mimi natosha sasa. 7:14 Warumi.
Rumi 7:14 Rumi.
7:14. Nasemaje?
Naam, Paulo anasema hivi. Anasema huyu.
Akukae ndani ya kifua yake neno njema. Neno njema hizi kuwa.
Na mnasema hivi, Rumi
Soma hiyo. 7:14.
Kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni rohoni,
Umesikia? Taurati asili yake ni rohoni.
bali mimi ni mtu wa mwilini.
Ye Paulo ni mtu wa mwilini, sheria ya Mungu, Taurati, Injili, Zaburi hawezi kuwa navyo. Anawafundisha nini? Si muwe na elimu na muwe mnafikiria mbali. Ni vitu anaandika. Hii mnatia tu kumakwapa kwa jua kuwasaidia kutosha jasho. Hamwezi fikiria mbali. Hivi uko mtu wa mwilini Paulo, ulishikaje? Endelesha.
Nimeuzwa chini ya dhambi,
Kwanza ameuzwa ndio chini ya dhambi.
maana sijui nilifanyalo,
Kwanza ajue kitu ambacho anafanya.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
Hii ambayo mimi napenda silipendi,
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
ndilo
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Ndio Anaikiri ile sheria ya kuwa ni njema kwake. Ndio kwa maana hawa jamaa wanapingana kule.
Basi sasa si mimi nafsi yangu
Basi bali sio mimi bali nafsi yangu
ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Na hii dhambi ambayo ilikaa ndani ya kinywa Paulo ilikaa ni sababu ifuatayo. Endelesha.
Bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema.
Ndio Ndani ya mwili ya Paulo alikaa neno njema. Kisha unakuja unatuimbia mwimbo ya Paulo. Paulo na Sila waliomba. Ataomba nini? Neno njema ikae ndani mwake, sheria hamuna. Endelesha.
Kwa kuwa kutaka nataka,
Kutaka nataka nitende na neno njema,
bali kutenda lililo njema sipati.
Sitaki. Endelesha.
Kwa maana lile njema ninalolitenda, nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Ndio. Ndio. Ndio netenda.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Basi Safi. Bali Dhambi ndio inakaa ndani yake. Ruke 25.
25.
Inasemaje? 24, 25.
Nasema hivi: ole wangu maskini mimi,
Kwanza, ole wangu masikini mimi.
Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti?
Paulo na wanafunzi wake, ile siku mtaona watu wa umati Muhammad na manabii wote wameketi kwenye chakula kwa paradisi ya Mungu. Hawa wanaketi wanalia, mimi niliimba kanisani nikadanganya watu, nani ataniokoa na mwili huu wa mauti wa dhambi? Nani atamwokoa? Nani ataokoa Mkristo mmoja? Nani? Mwalimu wao alishasema Yesu hawajui. Endelesha.
Namshukuru Mungu namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
wangu, Ndio.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali mwili wangu sheria ya dhambi.
Basi Mwili wako ni sheria ya dhambi. Sababu gani? Ase kwa sababu mimi nimekuja kama vile shetani duniani. Ni kweli Paulo, ni kweli aseme ni kweli. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 13 jusqu'à 14. Sio miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Wakorintho wa pili 11:14. Na mnasema hivi?
11 13, 13, andika 13 vizuri.
Sasa Wakorintho wa pili 11:13.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Na mnasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Maana kama hawa watu mnaona ni mitume wa uongo.
Watendao kazi kwa hila.
Kwa nini? Tulia kidogo. Nisema Paulo sio mtume, yeye ni mtume wa uongo. Bana hapo kisha utarudi.
Kwa nini unabana hapo? Tuulize wanafunzi wa Yesu, mulikuwa wapi? Yesu natambua hao ama namtambua Paulo? Aseme mimi hapana. Paulo simtambua, watu ambao mimi natambua ndio hawa. Na hakuna Mkristo anafata wanafunzi yangu, bali anafata mkoshi ya Paulo. Soma hii 10:2 Mata.
10:2.
Kitabu cha Mata.
Na unasema hivi?
Nasemaje?
10:2 Mathayo.
Mtatazamana leo na mtachoka.
Anasema hivi.
Ndio.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Mmoja
wa kwanza Simeoni aitwaye Petro.
Huyu ni Mwisraeli, Simoni aitwaye Petro, sio Mrumi.
Na Andrea nduguye.
Nani Mwisraeli?
Yakobo wa Zebedayo.
Mwisraeli.
Na Yohana nduguye.
Mwisraeli. Mwisraeli. Aende wapi?
Filipo na Bartolomayo.
Ndio.
Tomaso. Na Mathayo mtoza ushuru.
Ndio.
Yakobo wa Alfayo. Na Tadayo. Simoni Mkananayo.
Ndio.
Na Yuda Iskariote, ndiye mwenye kumsaliti.
Naye ndiye mwenye kumsaliti. Mlimsikia Paulo katika wanafunzi wa Yesu?
Sijamkuta hapo.
Hana sababu ya kuingia katika wanafunzi wa Yesu, kwa maana ana mkoshi. Paulo, wako kabila gani? Hawa tulishawapata. Paulo, wako kabila gani? Akasema mimi, Matendo ya Mitume 22:28. Akasema yeye ni Mrumi.
Na unasema hivi?
Inasemaje?
22:28. Na unasema hivi.
Ndio.
Matendo. Na unasema 28. Jemedari akajibu.
Jemedari akajibu,
mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Mimi nimepata wenyeji huyu kwa mali nyingi.
Na Paulo akasema.
Na Paulo akasema,
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Huyu ni Paulo, ni Mrumi wa kuzaliwa. Wapi yeye na Yesu? Hawakuonana ama kumchagua. Sasa kama hakuchagua, kwa nini unasema sana ndani ya kanisa? Wakorinto wa kwanza 14:19, piga kwanza hiyo.
Na unasema hivi?
Inasemaje?
14:19. Wakorinto. Lakini katika kanisa,
katika kanisa
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Umeona? Hasemake ya Mungu kwa akili ya nani?
Zake yeye mwenyewe.
Kwa akili zake mwenyewe. Mnajua akili ya Paulo? Nitoe siri.
Toa.
2 Corinthiens chapitre 11.
2 Corinthiens
chapitre 11 verset 16. Inasemaje? Inasemaje?
Sawa. Narudia tena. Sawa. Ewa waga tu, waga tu.
Allahu Akbar. Naam. Inasemaje?
Naam.
Sikilizeni sasa Paulo.
Nasema tena. Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Kwanza hii katika kuzunguruka hapa kwa ajili ya kumjua Paulo, msikuwe nawazia kama ni mpumbavu. Ana akili, ana job chake anafanyia kiupumbavu.
Lakini mtaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa hata kidogo.
ndio, Ndio.
Ninenalo,
maneno ambayo Paulo ananena, silinene,
ninenalo silineni agizo la Bwana.
Kwanza hii haitoke kwa Mungu,
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Kwa nini ulikuwa unajisifu? Endelesha.
Kwa sababu wengi wanajisifu Kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi gani? Na mimi,
mimi nami nitajisifu. Lakini kwa kuwa mna akili,
mnachukuliana
na wajinga kwa furaha. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijifunza,
akiwapiga, moja, mbili, tatu, akijikuza,
Akijikuza, akiwapiga usoni.
Akiwapiga usoni. Kisha kujizire. Ruka verse.
Na anasema hivi, 27.
Naam.
Katika taabu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani maalim, ala kulipe kila la kheri kwa kufikisha mada Paulo ni nani, ni mtu wa aina gani. Nadhani upo wenyewe hapa mashahidi, anachokisoma ni Biblia. Ameanza mwanzo mpaka mwisho wa mada yake, ametema aya za Biblia, utafikiri anatema mate. Na anaonyesha kwamba Paulo hajapewa utume na Mungu, bali maneno yeye mwenyewe kajisemea, lakini inaonekana kwamba palikuwa tashwishi ya nani? Ya shaitani. Ndio maana akasema kwamba yeye ni mtu wa dhambi, ameuzwa chini ya mwili. Kwa hiyo nimpe moja mwenyekiti mwenza ili aweze kumkaribisha mwalimu wa upande wa Ukristo. Sijui atayakataa maandiko au atayakubali. Haya, hii inakula kwao.
Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza sitagusia kitabu ya Methali kwa sababu mwalimu yeye mwenyewe atayagusia, ila wandugu zetu Waislamu walijidai ya kwamba wamekuja na kujiandaa, lakini nimeona ya kwamba walisahau kitu. Hapo kuko mambo ambayo walisahau, na kwa sababu ya kuhakikishia kwamba kuko mambo ambayo walisahau, nitamuita mwalimu kuja kufafanua ya wandugu zetu waliosahau. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwanza Mungu anayetupatia neema ya kuwa hapa magharibi ya leo. Tunashukuru pia ndugu zetu Waislamu kwa juhudi wanaotumia kwa kuweza kufika katika miadhara kama na hii, ingawa wanakusudia kushuhudia jambo ambalo wenyewe hawalielewi. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kabla sijaenda katika mada yangu, nisomee kitabu cha Methali kabla sijaenda mbali. Kitabu cha Methali
Mara moja, kitabu cha Methali 18:17.
inasema nini?
Ajitetee kwanza, ajitetee kwanza huonekana kuwa na haki,
Mwenye kujitetea wa kwanza ndiyo. Kwa hiyo ukiangalia mzuri ndugu yangu, wakati alianza kujitetea hapa, wengine wanaweza kuzani kwamba ana haki,
lakini jirani yake huja na kumchunguza
lakini wakati tunaanza mchunguza sasa, tunagundua kama ni muongo huyu.
kabisa.
Yohana nasema nini?
Tunaenda mara moja, kitabu cha Yohane
8:40 44 yake
8:44 inashuhudia na kusema hivi kabisa, 14, mwalimu.
inasema nini? Ehe.
Yesu akajibu, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe.
Yesu akajibu, ndiyo, akawaambia, niko nasema Yohane, ndiyo 44, sawi ashuka pale 8:44.
Yesu akawajibu akawaambia, 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Twende mbio. Niye kwanza muko batoto ya Ibilisi
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa mna hiyo kweli ndani yake.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa kweli haikukuwa ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe.
Ndiyo kwanza hao wajamaa wanasema uongo kama Paulo alikuya hubiri shetani, inamaanisha hao ni watoto wa shetani, sababu shetani ni muongo na baba wa nini? Wa waongo. Walisema kitabu ya Wakolosai, Wathesalonike samani wa pili, kamata ile sura yake ya 3 pale,
Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:2 yake inashuhudia na kusema hivi mwalimu, inashuhudia na kusema hivi mwalimu, ni kitabu cha Timotheo wa kwanza.
wa pili 2:2, tusikie nasema nini? Ndiyo. Niko nasema Wakolosai, Wathesalonike fre, si aligusia hako
Ndiyo mwalimu, ndiyo mwalimu, Wathesalonike wa kwanza 2:9 aligusia yule ambaye kuja kwake moja yake
wa pili 2, rudia kumoja yake. Musikie ngisi anasemea Paulo uongo, kwa sababu yeye ni mtoto wa nani?
Wa shetani, na baba yake shetani asili yake ni kusema bongo.
Shetani.
Soma.
Basi ndugu, nakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka unaozaniwa kuwa ni wetu,
Basi ndugu, nakusihi, ndiyo, ndiyo, msifadhaishwe upesi hata kuacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka unaozaniwa kuwa ni nini.
ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Twende, shuka chini.
Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
maana haiji isipokuja kwanza ule kengeufu,
kwanza wa wajamani wakengeufu wanakuya geuza nia ya watu wamwache Mungu.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Paulo ndio mwenye anakuya onyesha watu kama mwana wa uasi atafunuliwa, lakini hao wanasema Paulo anakuya hubiri shetani. Hao ni wakweli, ni waongo?
wa uongo,
Na shetani ni muongo na watoto wake ni banani?
ni waongo.
Sasa twende, shuka chini.
Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Mwana wa uharibifu, mwana wa pingamizi, ndio, twende chini. Ehe, ndio, je,
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia neno hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
ndio, ndio, ule apate kufunuliwa wakati wake.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
Maana ile siri ya kuasi sasa iko natenda kazi.
lakini yuko izuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Twende, malizia.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Ule asi. Mlishaelewa kama Paulo alihubiri batu kama kuko muasi ambaye ni shetani na Yesu ndio mwenye atamhukumu.
Amen.
Lakini hao wanakuya sema kama Paulo alikuwa hubiri nani? Ni bamongo ni bakweli?
Shetani waongo hawa, imeisha mwalimu.
Mada inaisha ishe.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anakuya mhubiri kitu.
Ndiyo,
Wakasema jambo ya pili, kama Paulo alifundisha watu kama yeye ni muongo. Sinadhani ni vile.
ndiyo mwalimu.
Tusome ile kitabu ya Warumi yenye walisoma.
Kitabu cha Warumi 3:7 yake.
Soma mbio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Lakini ikiwa kweli ya Mungu inazidi, batu msikie mzuri. Ikiwa kweli ya Mungu inazidi kudhihirishwa utukufu wake juu ya bongo yangu, ndio
kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
mbona mungaliki nasema kama niko mwenye dhambi, kama mimi niko naonyesha kweli, mbona muko na nihukumu kama mimi niko mwenye dhambi? Shuka chini.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
Kwa nini tusiseme? Bali mfanya nini? Bali mfanya nini?
Walimsingizia, walimsingizia Paulo.
Nao wanasingizia nani? Wanasingizia Paulo.
Amena, amen, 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 amena.
Haleluya, haleluya. Wanamsingizia Paulo kama ni msema uongo sawa vile wengine.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa
Ehe. Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
na kama wengine wanavyo?
Simama ndugu yangu. Yaani hawa jamaa wanamsingizia Paulo kama ni muongo.
Nasimama kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen, amen
Haleluya. Sasa mada yetu, unajua kitu kimoja ninataka kuheshimu mada. Sitaki kuingia katika hadisi wala katika Qur'ani sababu tuna ile mada. Ni pale tutawatengeneza vizuri. Lakini acha nirudie na mie mbibilia kusudi nikuwe rudia mkoroani baadaye.
kabisa mwalimu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen,
Kwa sababu tunataka tuthibitishe utume wa Paulo na tuthibitishe Qur'ani naamini kama Paulo ni mtume.
amen, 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 amen.
Haleluya. Kwa hiyo acha niwaelezee kama tatulize Paulo Biblia.
Ndio
Je, ni kweli Paulo si mtume? Kabla sijaenda mbali, Yohana 8
tunaenda mara moja mwalimu.
ndio
Ni kitabu cha Yohana 8:12, naanza hapo.
inasema 13.
Haina sikuuliza na kusema hivi 14 yake.
Ehe, ndio akaambia
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningali nashuhudiwa mwenyewe.
anzia 13 na 14.
Basi Mafarisayo akamwambia, wewe unajishuhudia,
Basi ndio Yesu Mafarisayo akamwambia, wewe unafanya nini?
unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si wa kweli.
Unajishuhudia, ushuhuda yako wewe Yesu si ya kweli.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe,
Yesu akajibu akawaambia, kama mie niko najishuhudia mie mwenyewe,
ushuhuda wangu ndiyo kweli,
ushuhuda yangu mie Yesu ndio kweli.
kwa sababu najua nilikotoka na niendako,
Kwanza mie ninajua kwenye ninatoka na kwenye ninaenda.
lakini ninyi hamjui nitokalo wala niendako.
Hawa jamaa wajua kwenye Paulo anatoka Na kwenye anaenda, sababu nitawaelezea, niko nasema habari ya Yesu kisha nitafika kwa Paulo.
Kabisa mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa turudie tuangalie Paulo. Je, ulipata utume na nani? Ni Mungu wala ni mwanadamu?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijaenda mbali tusikie inasema nini kitabu ya Matendo ya Mitume. Sijaenda Kugalatia.
Kabisa mwalimu.
Kamata Matendo ya Mitume sura yake ya 9.
Matendo ya Mitume sura yake ya 9.
Inasema nini?
Mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Inashuhudia na kusema hivi: naye Sauli alizidi kuwatisha na kutaka kuwaua wafuasi wa Bwana.
Paulo alikuwa mpagani kwanza.
Kabisa.
Ya kwanza tuelewe. Paulo alikuwa mpagani kwanza, na maisha yake ilikuwa ya kuuzi kanisa na kulitesa.
Kabisa. Kabisa.
Twende.
Inashuhudia na kusema hivi: akamwendea kuhani mkuu.
Ndio.
Akamwomba apewe barua ya kupeleka Dameski kwa masinagogi.
Changamuka
kusudi akikuta watu wenye kufuata njia hii,
kusudi akikutana watu wenye biko nafuata njia ya Kristo, wanaume na wanawake,
wanaume na wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Na wapeleke Yerusalemu.
Lakini alipokuwa njiani,
Lakini Paulo alipokuwa njiani na kukaribia Dameski,
na kukaribia Dameski, kwa ghafla akaangaziwa kila upande,
kwa ghafla akaangaziwa kila upande
na mwangaza uliotoka mbinguni.
Ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti iliyomwambia,
Akaanguka chini, sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, ndio,
Sauli, kwa nini wanidhulumu mimi?
Kwa nini wanidhulumu mimi?
Saulo akasema, ni nani wewe Bwana?
Paulo akasema, Paulo akasema, ni nani wewe Bwana?
Naye akajibu, Mimi ni Yesu.
Akajibu nini? Mimi Mwenye alitaka Paulo ni nani?
ni Yesu. Ni Yesu.
Alitaka Paulo ni nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen, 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 amen. Haina shida na kusema hivi.
Ndio.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa kuwa huyu ni mtumishi wangu.
Akamwambia, nenda Rudia, urudie.
Inashuhudia na kusema hivi. Saulo akasema, ni nani wewe Bwana?
Ndio.
Naye akajibu, mimi ni Yesu unayemdhulumu wewe.
Akajibu, mimi ni Yesu Unayemdhulumu wewe.
Lakini simama uingie mjini.
Uingie mjini.
Lakini simama uingie mjini.
Ndio.
Humo utaambiwa unapaswa kutenda nini.
Utaambiwa unapaswa kutenda nini.
Na watu waliosafiri pamoja na Saulo walikuwa wamesimama wasiweze kusema.
Ndio. Ruka tusikie nasema nini mahali ambapo Mungu anatuma Anania.
Ndiyo mwalimu, tunaenda mara moja.
Soma andiko 15 sasa.
15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu.
Rudia ku 14.
14 mwalimu.
Ndio.
Inashuhudia na kusema hivi 14 kabisa.
Ndio.
Hata hapa anao uwezo aliyopewa na makuhani wakuu wa kuwafunga wote wenye kuniomba.
Ndio. Pale ku 14 sasa.
Pale ku 14 nashuhudia na kusema,
Naye Sauli aliona katika maono mtu mmoja jina lake Anania, mwenye kuingia na kumwekea mikono apate kuona tena.
Ndio. Twende. Twende kabisa.
Yule Anania akajibu, Ee Bwana, kwa watu wengi, Ee Bwana, kwa watu wengi nimesikia habari za mtu vibaya vyote alivyowafanyizia watakatifu.
Akajibu, Ee Bwana, Ee Bwana, Kwa watu nimesikia habari za mtu huyu, Vibaya vyote Yaani Paulo baada ya kuingia mumuji, Mungu akaambia Anania, wende uwekee Paulo mikono kusudi aanze kuona tena. Anania akasema, huyu Paulo nilishasikia kama alishaua watu ba mingi sana. Sasa mie siwezi enda kule, ataniua na mie.
Ndio.
Bwana akamwambia nini?
Hata hapa anao uwezo, aliopewa na makuhani wakuu wa kuwafunga wote wenye kuliomba jina lako.
Hata hapa iko na uwezo Ndio. Twende kabisa.
Lakini Bwana akamwambia,
Lakini Bwana akamwambia, Bwana akamwambia, wende tu, kwa kuwa
nenda tu, kwa kuwa huyo ni mtumishi wangu, Huyo ni mtumishi wangu, Kwa kuwa huyo ni
kwa kuwa ule ni nani? Haleluya! Haleluya! Kwa kuwa huyo ni mtumishi wangu
niliyemchagua.
Haleluya! Haleluya! Yaani andiko yenyewe alikuwa Biblia, sijaenda mkoroani. Na mimi nabakia hapa hapa mnini?
Biblia.
Andiko yenyewe nasema kwamba Bwana akaambia Anania, ule ni mtumishi wangu niliyemfanya nini? Mwenye anashuhudia kama Paulo ni mtumishi wa Mungu ni Paulo peke wala Yesu?
Niliyemchagua.
Na wa pili mwanashuhudia ni Anania wala Paulo?
Yesu. Anania.
Anania. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ushuhuda ya watu wawili kuwa nini?
Kweli.
Kuwa nini?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Jambo ya pili,
Matendo ya Mitume haiko Paulo ndio aliandika. Kitabu ya Matendo ya Mitume aliyeandika ni Luka.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani maneno yote yaliyoandikwa na Matendo ya Mitume mwenye aliandika ni nani?
Luka.
Na ushuhuda watu wangapi?
Wawili.
Ni nini?
Ni kweli kwa mujibu wa maandiko mwalimu.
Ni kweli. Soma mpendo wangu.
Haina shida na kusema hivi. Ni kitabu cha Yohane mwalimu, ile 8 yake tunaenda 17.
Inasema ndio. Kamata 17. Inasema
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
tena katika Torati yenu imeandikwa ndio ushuhuda watu wawili ni nini?
Ni kweli kabisa.
Kweli. Anania kwanza anashuhudia, Mungu anashuhudia, na Luka anafanya nini?
Anashuhudia ni ukweli mwalimu.
Ni ukweli, si ukweli? Hata wanakuja kurupuka hapa kwamba Yesu ye kama Paulo si mtume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa kusudi tuwaelezee, kamata kitabu cha Wagalatia.
Tunaenda mara moja kitabu cha Wagalatia.
Ndio.
Wagalatia tunaenda moja moja moja, nashuhudia Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, mtume
Kamata moja, kamata moja moja. Ehe. Ehe. Ndio. Paulo nani? Mtume, si mtume wa nani?
wa wanadamu, wanadamu,
Si mtume wa nani? Yaani haiko mtu ndo alimtuma, lakini
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo.
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Haleluya! Yaani Paulo ni mtume wa Yesu Kristo.
Kristo 10 yake.
10 yake nasema nini hapo hapo?
Maana sasa je, ni wanadamu ninawashawishi au Mungu?
Sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singelikuwa mtumishi wa Kristo.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo ninayohubiri,
Mafundisho, yani injili yenye Paulo alikuwa anahubiri, ndio ninawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali
injili hiyo niliyohubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Yaani Paulo mwenyewe amesema kwamba injili anayohubiri hakuipokea kwa mwanadamu wala kufundishwa na mwanadamu, lakini Mungu alimfunulia.
Ndio.
Kwa ushahidi wa maandiko tulielewa kwamba aliyempatia Paulo ujumbe wala ufunuo wa kupeleka injili ni nani?
Amen.
Ni Yesu Kristo.
Kabisa mwalimu, imefika.
Haleluya.
Amen.
Waislamu takbiri.
Hawasemi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa wajibu ya Biblia inaonyesha kwamba Paulo ni nani?
Ndio
Ni mtume.
kabisa.
Changamka ndugu yangu.
Tunaenda mara moja kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tunaenda 9:1 mwalimu, nadhani kwa hiyo wataelewa.
Ehe. Ndio. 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 Changamka mbio ndugu yangu.
Je, mimi si huru?
Mimi si huru.
Mimi si mtume?
Mimi si mtume.
Mimi sikumuona Yesu, mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?
Mimi sikumuona Yesu. Twende.
Ninyi si kazi yangu katika Bwana?
Nyie mko kazi yangu katika Bwana.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
Kama hawa wanakatala Paulo haiko mtume kwao,
lakini ni mtume kwenu ninyi.
lakini kwetu sie ni nani?
Ni mtume, ni mtume
Lakini kwetu sie ni nani? Sasa leo wanaokatala nitawaambia siri yao mkoroani.
kabisa mwalimu, ndiyo
Niko na wasubiri mwalimu apite turu ya pili kusudi ni mchane. Na ninasema vizuri.
kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, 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 amen.
Watuletee walimu wengine, hapana hawa.
Kabisa
Watuletee wengine walimu watakaotengeneza hoja.
kabisa.
Haleluya. Walisema walijipanga kwenye mada, sijaona hata kitu moja walichokipanga kwacho.
Na yeye mwenyewe alisema hapa kutachimbika, na kiukweli kutachimbika kabisa.
Sasa tunataka tuelezee habari za ukweli.
Ndiyo mwalimu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwanza turudie katika Korani zile za mwanzo.
Ndiyo mwalimu
Kamata kitabu cha Korani samani.
kabisa. Tunaenda.
Nitasoma kitabu cha Korani 13:38.
Ndio.
Na tuliwapeleka mitume kabla yako
Changamka niambie mpendo. Tuliwapeleka mitume kabla
ewe Muhammad.
ewe nani?
Na tuliwapeleka mitume kabla yako
Tuliwapeleka mitume kabla yako
na tukawajalia kuwa na wake na watoto.
na tukawajalia kuwa na wake na watoto.
Si kiroja kuwa mtume wewe una wake na watoto.
Changamuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na amen.
Yaani Allah mwenyewe amesema kwamba walipeleka mitume kabla ya nani?
Kuna wengine mitume ya Muhammad, sio ndio
Ya Muhammad. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo watakuja hapa wakanuse kama Muhammad njoo wa mbele ya Paulo wala Paulo njoo wa mbele ya nani? Ya Muhammad.
ya Muhammad, ndio Paulo
Kusudi wakatale kama Paulo si mtume. Haleluya.
Haleluya! Yaani Paulo ni wa mbele ya nani?
Amen. Ya Muhammad
Japokuwa Allah anasema tuliwapeleka mitume kabla.
yako.
Changamka ndugu yangu.
Tunasoma 13 na 6 13.
Inasema nini?
Nawapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili, wajumbe wawili wakakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Ehe. Ndio. Ndio. Tulipowapelekea wajumbe wangapi? Wawili. Ndio. Ndio. Simama pale.
Naam,
Yaani Korani nasema kwamba waliwapelekea wajumbe wangapi? Wawili.
wawili.
Nao wajamaa wanaopofundisha wanasema kwamba mafundisho ya Paulo alianzia Antiokia, ambapo Paulo alienda pale yeye na Barnaba, wakati Korani yenyewe inathibitisha kwamba huko ambapo walipeleka wajumbe wawili ilikuwa kule Antiokia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwa sababu tungaliki natengeneza hoja na tunawachunga kwa turu ya pili wapite hapa, tukanushe mada, turudie katika Biblia kusudi tuwatengeneze.
Naam.
Tunaenda mara moja katika Biblia mwalimu.
Ndio.
Tunaenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Shuka mbio ndugu yangu.
Timotheo wa kwanza pale mwalimu.
Kamata.
Inashuhudia na kusema 2:7 yake.
Inasema nini?
Nami kwa ajili ya huo naliwekwa
Kwa ajili ya ile niliwekwa niwe mhubiri.
niwe mhubiri na mtume.
Nikuwe mhubiri na nini?
Na mtume.
Paulo ni mhubiri na ni nani?
Na ni mtume kabisa mwalimu.
Na ni mtume. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe sababu ya hiyo, kama mitume walikuwa mbele ya Muhammad, haleluya. Na Paulo ni wa mbele ya nani?
Amen.
Ya Muhammad. Paulo mwenyewe amesema ni mtume, na maandiko yenyewe ambayo Paulo hakuandika, ambako katika kitabu ya Matendo ya Mitume inasema Paulo ni nani?
Ni mtu watapata cha kusema.
Mungu atubariki sana.
Amen, amen.
Kama Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda mara moja mwalimu. Wanapunyuka hawa.
Mwalimu, mimi sijaona kuendelea nazungumza ila mada imeshakwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo utaanza ona mumoya anaanza andikia mwenzake mumaandiko kumapapie, sinao pita ukiwa vitete. Sina anapita kama ndio ataweza, anapita na kia vitete. Ni hatari kabisa. Ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Tumetaka kusikia tena dakika 15 15 kwa walimu wote upande wa Uislamu na upande wa Wakristo. Yaani nimemkaribisha mwenyekiti mwenza, siongee mingi, ila alikuwa anaandika na anaweza pita. Ndio nimemkaribisha kumja kumkaribisha mwalimu wako karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaye, sisi Waislamu tuna raha kubwa sana. Kwanza tuna raha kubwa tena sana. Unajua tulipoanza kusema kwamba hapa patachimbika, tulikuwa tunatafuta kipi kitakachochimba, ilibidi patikane sururu na beshe. Sasa ikabidi pa wanoaji, ndio na kwamba ndugu zetu wametunowea ili tuje tuchimbe vizuri. Sasa nataka tuchimbe. Sasa naomba mmoja mwenyekiti mwenza mwenye meza, mimi naanza, wewe nitizamie. Sintomaliza dakika zangu zote, nitamwachia mwalimu hapo. Lakini naanza na ngapi? Nishaona naanza na 50. 50. Sasa mimi kama nimeomba nafasi nisimame niongee, nilipenda andiko ambalo mmoja mchungaji alitoa, nikaona kwamba amewatapeli macho kidogo. Na kwenye amewatapeli ni wapi? Yohana 8:44. Ndio andiko alioanza tena, ilikuwa ni andiko inamaliza mada kabisa. Kwa mtu mwenye kuwa na akili timamu, kama Paulo ni mtume wa kudeklare verbalement kwamba Paulo nimemtuma ni Yesu, akatoa aya Paulo ametokewa na Yesu. Lakini Paulo kabla hajatokewa na Yesu kuna habari alitoa Yesu amesema katika Yohana 8:40. Sikilizeni haya maneno. Aha.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Aha. Yesu anaanza kusema kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Akasema kwamba sisi Waislamu ndio watoto wa Ibilisi. Ni utabiri Yesu aliprofetize. Sasa kama unataka kufaidika, sikiliza utafsiri wa Yesu. Endelea.
na tamaa za baba yenu
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mpendazo kuzitenda.
Yesu anasema kwamba yule baba Alikuwa na tamaa na zile tamaa zake ndio watu wanafuatia. Yesu anataka kutoa kigezo cha kwanza, yule ibilisi kwa kumjua alikuja na ishara gani? Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yesu anasema wakati ule nabii, ule mtu wa uongo muuaji alikuwa, cha kwanza alipotokea alikuwa ni muuaji. Maana kumjua yule ibilisi dalili yake ni muuaji. Endelea. Ndio.
Wala hakusimama katika kweli,
Tena huyo ibilisi hakusimama katika kweli. Ya tatu, endelea.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa hamna kweli ndani yake. Ya tatu, endelea.
Asemapo uongo
Na wakati anasema uongo,
husema yaliyo yake mwenyewe.
anasema ilikuwa yake mwenyewe. Yesu anapatia dalili hizi tatu. Mambo matatu kayajua, utakuwa unaelewa huyo ibilisi aliyemsema Yesu ni nani. Ni nani huyo aliyekuja mwanzoni alikuwa ni muuaji? Matendo ya Mitume 26:9. Sikieni andiko. Jamaa nakumbuka.
26:9.
Ndio sikia walimu wanavyokwenda. Hapana kutapatapa penyewe vipo. Yesu alipotoa maneno alikuwa na dalili, alikuwa na sababu. Aha.
Inasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Ndio. Ndio. Paulo anasema hivi, naliona ndani ya nafsi yangu
ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyo. Unaona, jambo la kwanza Paulo anasema alitenda mambo mengi yaliyopingamana na jina la Yesu Mnazareti. Endelea.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Akaianzia Yerusalemu kumpinga Yesu. Endelea.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Niliwafunga wengi, Paulo akawafunga wengi ndani ya magereza watakatifu. Endelea.
nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Na wakati alipewa amri na wakuu wa makuhani, wale watu walipouawa, nani alitoa saini ya watu kuuawa?
Na walipouawa
Endelea.
nalitoa idhini yangu.
Na alitoa idhini yangu. Paulo anaikuja mara ya kwanza, kitendo alichokitenda ni kuwaua watakatifu. Mwalimu alianza hoja la kwanza katika Yohana 16:1. Yesu akasema kuna mtu atakayekuja atawaua na atadhani kwamba anamtolea Mungu kazi njema. Yesu akasema tena dalili ya shetani atakapokuja ataanza kuua watu. Tunamwona alikuja na dalili ya kuua watu nani?
Paulo.
Kumbe yule ibilisi aliyemsema Yesu ni nani? Dalili ya pili, Yesu akasema atakapokuwa anasema maneno atasema uongo. Ni nani yule alikuwa anayasema maneno ya uongo? 3:7 Rumi. Huyo alirudilia lakini akairukia kidogo. Endelea.
3:7 Rumi inasema kwa wale wanaosoma na kuandika.
Ndio? Ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake,
Aha. Paulo anasema ikiwa kweli ya Mungu inazidi kudhihirisha utukufu wake,
kwa sababu ya uongo wangu.
ni kwa sababu ya uongo wangu. Yesu akasema dalili ya shetani atakuwa ni muongo. Pointi ya tatu, Yesu akasema anaposema uongo anasema yake mwenyewe. Kwa nini Yesu alitumia haya maneno? Kwanza Yohana 3:34. Ndio muelewe kwamba Paulo Yesu kamtabiria katika mambo mabaya tu peke yake. 3:34 Yohana.
Inasema hivi, kwa kuwa yeye alitumwa na Mungu,
Ndio. Yesu anasema yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu.
anasemaga maneno ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema kwamba atakapokuja huyo ibilisi, maneno atakayoyasema si maneno ya Mungu, ni yake mwenyewe. Paulo, kwa kinywa chako uliyasema ya Mungu au umesema yako mwenyewe kwa upumbavu wako? Wakorinto wa pili 11, 16, 17, 19.
Wakorinto wa pili
Sikia mada inavyokwenda. Aha.
11,
Alafu kama yeye ni mchungaji, alisema turudi na atarudi hapa. Akirudi hii andiko, maana mchungaji yuko poa.
11, 15.
Aha, 11, 16.
Basi nasema tena,
Paulo anasema, nasema tena,
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asidhani ya kwamba Paulo ni mpumbavu, maana alikuwa na akili timamu. Endelea.
lakini mjaponidhania hivi,
Lakini mtaponizania hivyo,
mnikubali kama mpumbavu,
mnikamate kama mimi Paulo ni mpumbavu. Kwa nini?
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Maana yake Paulo alikuwa anahubiri ili apate kujisifu, masifa ndio alikuwa anataka. Endelea.
Ninenalo
Anasema yenye niko nasema haiko mwingine ndio anamsemea, yeye mwenyewe temua maneno yake. Ninenalo
silineni agizo la Bwana,
silineni agizo la Bwana, haiko maagizo ya Mungu haya. Endelea.
bali kama kwa upumbavu,
Bali kama kwa upumbavu,
katika ujasiri huu wa kujisifu.
maanake Yake ya uongo kwa ajili ya kujisifu. Anasema kwamba haiko maneno ya Mungu. Kama si maneno ya Mungu alikuwa anayasema, alikuwa anasema maneno ya nani? 12:7 Korinto wa pili.
12:7 Korinto wa pili nasema
Sikia mwenye alikuwa anampa haya maneno. Ndio kama mchungaji wenu, yeye anawapa shangwa shamra zile za kanisani, haiko kwenye hoja.
Lakini
Sikia Paulo anasema
kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Wa kwanza Korinto wa pili wa kwanza 12:7.